Mtazamaji wa Nonji TV, kama tulivyosema hapo awali, tuko katika kanisa la Faith Alive Church hapa Tabata Tabata Kinyerezi. Na hapa moja kwa moja tuko na mtumishi wa Mungu hapa, ni mwinjilisti kwa sababu ana meno 32, ni mtu mzima, anaweza akajielezea na tuendelea kabisa kuhusiana na tukio lililofanyika. Mtumishi, shalom shalom.
Shalom, shalom.
Ya, unaitwa nani na hapa ni nani? Ya.
Naitwa Steven Paulo Kidogo.
Naam.
Moja kwa moja hapa nimealikwa kama nije kwenye tamasha kwa ajili ya kusifu na kuabudu.
Naam.
Ndio.
Niliambiwa bwana kuna unaomba kama mwinjilisti ndio ni wewe. Naam.
Ndio, ni mimi hapa mwinjilisti.
Ya, unatoka kanisa gani?
EAGT kule Kingazi hali ya hewa.
Ya, kwa pastor nani?
Kwa Pastor Emmanuel Samuel Kimaya.
Ya, katika tamasha la leo la kusifu na kuabudu hapa kanisa la Faith Alive Church hapa Kinyerezi. Unajisikiaje baada ya kufika kwenye tamasha kwanza leo hapa?
Kwa kweli ibada ya tamasha ni nzuri kabisa, tumemwona Mungu ndani hapo na ibada inaendelea, Mungu ni mwema, iko vizuri kabisa.
Ya, safi sana. Mimi wewe wangu Damson Kasote.
Nimefurahi sana kumwona mtumishi wa Mungu.
Naam.
Lakini kumbuka hii ni safari ya imani kupitia Nonji TV. Niko na Prince na mimi Damson na Tracy.
Ndio. Ya.
Ndugu mtumishi.
Naam.
Bana, asante sana kwa ushirikiano wako na Mungu akubariki.
Amina sana. Mungu abariki kwa kazi njema.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina sana, barikiwe sana.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Amina sana.
Yeah.